Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Ninajua leo katika mahubiri yangu ya asubuhi kulikuwa na shida ya network, na kwa hivyo wengi wanasema ya kwamba hawakupata mahubiri vizuri, na nikasema ya kwamba nitakuwa nakuletea haya mahubiri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo tunasoma kitabu cha Samueli sura ya pili, Samueli wa pili sura ya 9, samahani, sura ya 9 mstari wa 8 na mstari wa 9. Kumbuka jana tukasoma Mungu akatuelezea kuhusiana na Lodebari. Lodebari ni mahali ama ni mji ambao ulikuwa umesahaulika, na hapo ndipo ambapo Mefiboshethi alikuwa anaishi. Lakini ukiangalia sasa mstari wa 8, sura ya 9 mstari wa 8, Daudi anaitana, na anapomuita Mefiboshethi anakuja na anasujudu pale na anajiita mbwa mfu. Yaani mbwa ambaye amekufa. Mefiboshethi amejiangalia akajilinganisha na mbwa ambaye amekufa. Anashangaa, mimi mtu kama nafanana na mbwa ambaye amekufa. Umeona nini ndani yangu mfalme? Umeona nini hivi ukaweza kuniita? Lakini mfalme akamwambia tulia, kwa sababu kuanzia leo utakula meza moja pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja kukuambia hivi ya kwamba wakati mwingine Lodebari itafanya ujione kama mtu ambaye hafai. And sometimes situation ambazo tumepitia zinatufanya tujione kana kwamba hatufai kabisa. Sisi ni watu ambao ni bure, hatuna kitu kizuri kinaweza kikatoka ndani yetu. Nimekuja kukutangazia kwamba kuna Mungu wa Mefiboshethi, Mungu ambaye ana break protocols, anafanya watu washangae, ha? Na Mefiboshethi huyu na vile tunamjua na hali yake hivi, amekaa vipi katika meza moja na mfalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Imekuwaje ya kwamba leo hii amekaa pamoja na mfalme? Even Mefiboshethi mwenyewe anakosa kujielewa, mbwa mfu kama mimi. Wewe unajua picha ya mbwa ambaye amekufa? Kunuka, kukanyagwa kanyagwa huko kwa barabara na magari na nini na nini. Just look at that picture. Look at that picture. Na hiyo ndio picha ambayo Mefiboshethi alikuwa amejiweka ndani yake. Lakini Mungu ni nani? Akamchukua katika hiyo picha, akamperfect. Kumbuka tulisema kwamba this month the Lord is perfecting us. Akaperfect huyu kijana anaitwa Mefiboshethi, akamkatisha pamoja na mfalme na maisha yake akabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa niweze kukutia nguvu kupitia kwa haya mahubiri na katika neno hili la leo. Sijui ukijiangalia unajiona nini kama Mefiboshethi. Sijui unapojiangalia unajiona wewe uko wapi. Sijui unajiangalia namna gani. Lakini nimekuja kukuencourage katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ya kwamba kuna Mungu ambaye anatutoa katika hayo mavumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua anasema ya kwamba the worst feeling ambayo mtu anaweza kuwa nayo ni when you lose yourself. Yani umejiona kabisa hauna maana. Nimekuja kukuambia kwamba wewe ni mtu ambaye una maana. Wewe ni mtu ambaye Mungu anakuperfect. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu ambaye bado watu wanataka wasikie ushuhuda. Kuna mahali kwingi ambako utafika upeane ushuhuda ya kwamba Mungu alibadilisha hali yangu. Na kwa hivyo usijione duni tena. Leo hii, this new week, amuka, jikung'ute mavumbi, jiangalie tena, jiambie kwamba Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili yangu. Jiambie ya kwamba nitajitia nguvu kwa sababu Mungu anabadilisha story yangu. The Lord is coming to change your story. Vile ambavyo alibadilisha story ya Mephibosheth, leo hii anabadilisha story yako katika jina la Yesu. Lord, you are our story changer. You are our destiny changer. You are our protocol breaker. You are our mountain mover. Leo hii msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, sijui anahisi akiwa hali kama gani. Mefiboshethi alijiona kama mbwa aliyekufa, lakini ukakuja ukabadilisha hali yake, ukabadilisha story yake. Naombea huyu anayenitazama na kunisikiza, badilisha story yake siku ya leo. Mwezi huu wa Julai umetuambia you will perfect that which concerns us. May you perfect huyu, badilisha story yake, ukampatie jina mpya. Pokea jina mpya katika jina la Yesu. Amen.